Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu 'azamatu wal kibriya'u wal mulk. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladhi akramahu wa sharrafahu wa 'azzamahu bayna ar-rusul wal anbiya'i bil isra'i min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa wal mi'raj ila sab'i samawati sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alladhina nasharu ad-din wa shadu wa rafa'u a'lamahu bayna al-anam wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim al-kuffara li'ila'i kalimati llahi ta'ala al-araba wal-ajama wa nalu al-hadda al-awfar wal-afdal والثواب الجزيل وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسر بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين نصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسري ولا تعسري وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله إنه قد فاز المتقون. فيا أيها المسلمون، إن الله تبارك وتعالى عظم شأنه أما عظم شأنه نبينا محمد صلى الله عليه wasallam وتفضل عليكم بإرسال هذا الرسول الكريم. Ama baada ya kumuhimidi Allah mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na rambirambi kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwamba baada ya kuletwa yeye katika ardhi kama hini na kufunzwa aliyofunzwa, alichukua jukumu naye kuhakikisha katika kila pembe ya ulimwengu na kila binadamu miongoni mwa wale ambao kwamba watamuunga mkono na kumkubalia, wao wameupata ustaarabu namna vipi wataishi katika hii dunia au juu ya mgongo wa hii ardhi, na wataupata ustaarabu vile vile wa kujua kuishi na kuenda na kila kiumbe. Kadhalika ili ni hamu yake kubwa sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kilmati tauhid ama la ilaha illa Allah iwe imeingia katika kila upenyo juu ya mgongo wa hii ardhi, na kila mtu awe atapata hiyo amani na kuwa Muislamu aishi kwa raha na amani juu ya mgongo wa ardhi, na vile vile siku ya mwisho akayapate malipo yaliyokuwa bora na aingie katika pepo. Ama baada ya hayo, Ndugu zangu katika iman, leo hii tarehe 27 mwezi wa Rajab, leo hii ni siku ambayo kwamba tunaitaadhamisha ama tunaikumbuka siku ile ambayo kwamba ndiyo siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alimfadhilisha na kumpea aliyompea, ambayo kwamba mimi na wewe mpaka leo tunakwenda kuyataadhamisha, ambayo ni swala tano tunazoziswali kila siku. Hizi swala ni siku ambayo kwamba tarehe 27 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa Isra na akapelekwa Miiraj, ndipo akatunukiwa tunu ambayo kwamba ilikuwa ni swala tano. Faya ayuha almuslimun, enyi Waislamu, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, adhama sha'na nabiyana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ameifanya kuwa kuu shani ama ameifanya kuwa kuu sifa ya Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Watafadhala alaikum biirsali hadha rasuli lkarim, na akawafadhilisheni nyie, akawafanya nyie ummati Muhammadi kuwa bora kwa sababu ya kwamba amewatumia mtume alokuwa bora, alladhi, ambaye kwamba arsalahu ila khalqi kafatan, aliyetumwa kwa kila mja, aliyetumwa dhidi ya kila kiumbe, bashiran wa nadhira, ili awe mbashiriaji, kubashiria pepo kwamba ipo, kubashiria yale mema kwamba tuyafanye, wanadhira, na mwonyaji mwenye kuyaonya yale mabaya atakayoleta balaa la kututia katika moto. Wajaalahu, na Allah akamjalia yeye huyo bwana mtume khatiman lilanbiyai walmursalina, akamjalia kwamba ndiye wa mwisho kutokamana na mitume. Ndugu zangu katika imani, likija suala zima la kwamba bwana mtume ndiye wa mwisho na umma wetu ndio umma wa mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu mno kutokamana na sifa zote ambazo kwamba tunasifiwa nazo. Wa atahu alkitaba almustabina wa hadahu sirata almustaqima, na vile vile bwana mtume rehma na amani zimfikie yeye akapewa na kitabu ambacho kwamba ni katiba kwetu sie tuweze kuifuata, na laiti tukiifuata itatuongoza katika njia iliyonyoka. Wa atahu ajrahu fi dunya wal akhirah, na vile vile kitabu hicho kikapambanua kwamba mkifanya mema mtapata ujira ambao kwamba upo hapa ulimwenguni, na vile vile ujira huo utawasaidia siku ya mwisho. Wa asara bihi fi lailati sabia wa ishirina, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akamsafirisha mtume wake katika usiku wa tarehe 27 min Rajab ama min shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab, min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, akampeleka kutoka Masjid alharami, msikiti mtukufu, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti Aqsa. Wa araja bihi ila samawati sab'i, na alafu akampeleka mpaka wingu wa saba. Ndugu zangu katika imani, yanapokuja masala haya, mimi na wewe inatupasa tuyaangalie japo kwa uzuri, alafu tuyafikirie kwa kina. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kututhibitishia kutokamana na safari hii special, mwalishi ambaye kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala special, mgeni ambaye kwamba anatakikana aende safari hiyo alikuwa special, usafiri au chombo ambacho kwamba kiliendewa sehemu hiyo pia ni chombo special, siku ambayo kwamba ilifanyika msafara huo pia ni siku special. Mtume ambaye kwamba alipelekwa kule pia alikuwa ni mtume special kwa ajili ya umma special. Sisi ni special kupitia special, special mpaka special na special. Sasa kwa nini tuanze kumangamanga na kujipoteza misimamo?
Yaqulu jalla shanu, anasema Mwenyezi Mungu aliyotukuka katika Surat al-Isra madhkurati fi al-Quran al-Karim. Maneno haya yote ambayo kwamba tunataka kuyataja ni maneno yametajika ndani ya Qur'ani iliyokuwa karimu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyotukuka fi awali surati al-Isra, mwanzo mwanzo wa surat al-Isra, akisema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhana alladhi asra bi'abdihi laila, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu Mola ambaye alimpeleka mja wake. Subhana alladhi, utukufu ni wa yule ambaye asra bi'abdihi laila, alimpeleka mja wake usiku, na si usiku mzima kwamba alimpeleka safari hii, hapana, ni baadhi ya usiku tu, ni kipindi kifupi tu. Na Aisha anatueleza wakati ule Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliosafirishwa, ule wakati aliokuwa yeye Bwana Mtume hayupo, ameenda katika hiyo safari, palikuwa pale alipopalala bado kuna joto joto, bado kupo moto. Lakini kwa nini mimi na wewe tuyatilie mashaka haya mpaka tunafikia step ya kwamba amana bimzungu wa kafara bimungu? Sisi tunaamini mzungu anaweza, ni automatic kwamba chombo fulani ni flash, kikifanya pa tunaamini hiki kitu kinawezekana. Lakini laiti tumeambiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala alimuondoa mtume kutoka kitandani akampeleka mpaka Baitul Maqdis, akampeleka mpaka mbingu za juu. Mimi na wewe hili jambo tunaloshaka. Hivi inafikia wakati aya miongoni mwa aya za Qur'ani mimi na wewe tuwe nazo na mashaka? Hii Surat al-Isra aya ya mwanzo kwani haipo ama haifanyi kazi? Ama yale yanayozungumzwa pale unayoshaka uliyaongea wewe labda? Hapana, ndugu zangu, tusiwe hivyo. Allah anasema subhanalladhi, ametakasika yule ambaye kwamba asara biabdihi, amempeleka mja wake, lailan, kipindi cha usiku tu, min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, ladhi msikiti ambao kwamba barakna haula, umebarikiwa pambizoni mwake. Kwa ajili gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa safari hiyo? Linuriyahu min ayatina. Allah anasema linuriyahu, ili tumuonyeshe, min ayatina, kutokamana na dalili zetu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe alimchukua Bwana Mtume, lengo na dhamira katika hii safari ni kwenda kuonyeshwa yeye Mtume. Min ayatina, kutokamana na dalili zetu. Allah anasema kutokana na dalili zetu. Innahu, hakika yeye Allah, huwa samiun basir, ni msikivu tena anaona. Allah subhanahu wa ta'ala tunaelezwa amefanya mambo kama haya. Wa ama al-mu'raj, ama miraji hiyo ni Isra kiufupi. Ama al-mi'raj, ama miraji, faqad warada fi sahihi sunna wadih ahdith, hakika ipo ama imekuja katika hadithi sahihi za suna tena zilizokuwa nyeupe hazina shaka, ma rawahu sheikhani, ambazo kwamba zimepokelewa na mashekhe wawili. Wanaqalahu alqadhiya wa Iyadha fi shafaihi an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala. Hadithi hii ni kutokamana na sifa zote ambazo kwamba tumezitoa hapo nyuma. Tunaelezwa imetokamana na Anas mwana wa Malik, radhi ya Allah imwende yeye. Anas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afi shaka ama tuna mashaka na hili? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, amesema Mtume, ndugu zangu, amesema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Madha qala, amesema nini Mtume? Twende mimi na wewe sasa moja kwa moja katika malengo Na yale ambayo kwamba yanapatikana katika usiku huu yalofikia Bwana Mtume, na Mtume anatueleza, anawaeleza maswahaba, inakuja mpaka mimi na wewe leo nasi tunaambiana. Anasema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, ataitu Buraq, alinijia ama nimeletewa Buraq, wa huwa daba, naye huyo Buraqa ni mnyama, fauka himar, mkubwa mkubwa, au ni mnyama ambaye kwamba yupo juu kidogo kumliko punda, wa duna albaghl, alafu yuko chini kumshinda nyumbu. Yadhau hafirahu inda muntahi tarfah, huyu Buraq ana desturi ya kuweka kwato zake, miguu yake ya mwisho pale ambapo kwamba anaangalia upeo wa macho yake. Qala, akasema Mtume, faraktuhu, nikampanda huyo Buraq, hata ataitu Baitul Maqdis, mpaka tukafika Baitul Maqdis. Farabtuhu, nikamfunga yeye pale ambapo kwamba nikamfunga kwenye kiguzo ambacho kwamba manabii wote kutoka wa mwanzo mpaka yeye Muhammad akamfunga Buraq pale ambapo kwamba manabii wote ambao kwamba walikitumia usafiri huu, walikitumia usafiri kama huo, walikuwa wakiwafunga wanyama hapo. Anasema Bwana Mtume, thumma dakhala almasjid, kisha nikaingia msikitini. Kisha Bwana Mtume akaingia msikitini, fasalla fihi rakatain, akaswali ndani ya hiyo msikiti au huo msikiti raka mbili. Thumma kharajtu, asema kisha nkatoka. Baada ya hapo kisha nkatoka. Faatani Jibrila, asema akanijia Jibril, biinai, kwa vyombo au kwa chombo, min khamri, chombo cha maziwa, wa inai, na chombo kingine, min laban, ambacho kwamba kina maziwa. Chombo kimoja kina tembo na chombo kingine kilikuwa kina maziwa. Bwana Mtume ameletewa achague, achambuzwa yeye pale. Asema alinijia Jibril ameshikilia vyombo viwili, chombo kimoja kina tembo au kina mvinyo na chombo kingine kina maziwa. Bwana Mtume anasema fakhtaratu laban, nikachagua maziwa. Faqala Jibril, Jibril akasema hakika umechagua fitra, umechagua chombo kilichokuwa muhimu. Kwa sababu gani? Laiti ungechagua tembo, umati wako wote ungeangamia kutokamana na tembo. Sasa hebu uangalie umma wenyewe. Mtume hakutaua tembo, hali ndo hizi. Je, kama angeichagua ingekuwaje? Si tungelala huko, tungeogelea huko, karibu tungeioga hasa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kunwa anatuambia thumma araja bina ila samaa, kisha tukapanda sie kuelekea mbinguni. Asema kisha tukapanda kwenye ngazi kuelekea mbinguni, ngazi ambayo kwamba ina lulu na marjani na meremeta, hakuna jito hata moja ambalo kwamba lishawahi kuiona ngazi kama hiyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakaenda mpaka wakafika kwenye uwingu wa mwanzo. Napenda tufuatane moja kwa moja. Bwana Mtume anasema akafika kwenye uwingu wa mwanzo, uwingu ambao kwamba mbingu ile tunaiona, basi mbingu ya mwanzo. Fastaftaha Jibril, Jibril akaanza kubisha. Na hapa pia tunapewa mafunzo. Jibril akaanza kubisha. Faqila man anta, angalia ni Jibril anaulizwa, faqila man anta. Jibril amegonga mara tatu. Faqila man anta, akaulizwa nani wewe? Faqala Jibril, ama qala Jibril, akasema ni mimi Jibril. Hapa tunafundishwa ya kwamba ukifika nyumba ya wenyewe, ukipiga hodi, ukiulizwa ni nani, usiseme ni mimi. Ni mimi nani? Kwani hiyo sauti hamuijui? Nimesema ni mimi, fungua. Hata kama ni kwako nyumbani, ukifika ukibisha hodi, ukiulizwa ni nani, sema ni mimi fulani au ni mimi baba yenu. Kama hujaoa mwambie mkeo, kama hujapata watoto mwambie mkeo ni mimi mumeo. Jibril anatuonyesha hapa, kunaulizwa ni nani, akasema ni Jibril. Qila waman ma'aka, akaulizwa uko pamoja na nani? Qala Muhammad, akasema niko pamoja na Muhammad. Qila waqad ba'atha ilayhi, Akaulizwa, je, Muhammad kesha tumilizwa? Faqala qad ba'atha ilayhi, akasema ndiyo ametumilizwa. Faftah lana. Bwana Mtume anasema tukafunguliwa, faidha bi Adam, akasema tulivyofunguliwa wingu wa mwanzo tukamuona Adam. Asema tukamuona Adam, Adamu akaniombea, akanishushia maneno yenye ambayo kwamba ameniambia. Thumma araja bina ila samai thania, asema tukaenda wingu wa pili. Jibrili akabisha hodi, akaulizwa kwa pamoja na nani? Akasema Muhammad. Akaulizwa kesha tumilizwa? Akasema ndiyo. Anatuambia alivyoingia pale katika wingu wa pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nikamuona Bani Khalat, mtoto wa shangazi Yahya, ambaye kwamba ni Yahya wa Isa ibn Maryam na Isa ibn Maryam, famarhaba bi wa da'u ilayya bi khair, asema wakanikaribisha mie, alafu wakaniombea dua njema. Thumma asema kisha tukaenda tena tukapanda wingu wa tatu, wakaenda asema wingu wa tatu walivyofunguliwa wakamwona Yusuf pale pale ndani wakamwona Yusuf. Faidha huwa qad ata shatara al-Hasan. Bwana Mtume anasema hakika yeye Yusuf amepewa nusu ya uzuri, amepewa uzuri kushinda vile ambavyo kwamba utataka kufikiria. Asema akaniombea kheri Yusuf. Asema tena tukapanda tena wingu wa nne. Tulipofika pale wingu wa nne hapo ndani tukampata Idris, akamwombea kheri. Msafara ukaendelea katika huyu Idris, baada ya kwamba pale alipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Idris ali amekaa mahali sehemu ya juu, amepandishwa daraja yake. Allah anatuambia warafa'nahu makanan aliya, na hakika yeye Idris tulimweka mahala palipokuwa juu. Asema thumma araja bina ila khamsa, tukaenda wingu wa tano. Asema hapo tukampata Harun. Harun akatukaribisha akaniombea kheri. Tukaenda mlango wa saba, hapo tukampata Musa. Musa akaniombea kheri. Kisha kusema kwake Musa akasema, kijana mdogo umepata utumi, tena kijana mdogo umepata wafuasi wengi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tukaenda wingu wa saba, pale nikampata Ibrahim. Ibrahimu ali ametegemea Baitul Ma'mur. Asema wa idha huwa yadkhul kulla yawmin 70,000 malakan la yauduna ilayhi. Thumma tunaambiwa hapo ambapo kwamba ametegemea Ibrahim Baitul Ma'mur, ndani ya huo msikiti kwa siku wanaingia malaika 70,000, na wakishaingia wakitoka hawarudi tena, wanaingia wengine 70,000. Hii inatufunza nini? Kwamba Allah ameumba viumbe vingi na vingi na vingi. Wajiulize, kutoka mtume alivyoenda Isra wal Miraj, kila siku wanaingia 70,000, waliomo 70,000 wanatoka, 70,000 wanaingia, 70,000 wanatoka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kisha nikauendea mti unaitwa Sidratul Muntaha, mkunazi ambao kwamba unapatikana huu. Asema mkunazi huo jani lake, mkunazi huo jani lake ni sawa na sikio la ndovu kwa ukubwa vile ambavyo kwamba alivyo, na matunda yake ni makubwa au kunazi yake. Huu mkunazi wa peponi huu tunda lake au kunazi yake ni kubwa kama kitoma kile, kitoma cha maji kile. Haya yote ni mambo ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea. Asema akaenda mpaka kukutana na Mola wake, akaenda kukutana na Mola wake mahala ambapo kwamba anaelekea. Safari yote hii anayoelekea alikielekea akiwa na Jibril, lakini baada ya kufika sehemu fulani Jibril akamwambia, kwenye unaenda Muhammad, siwezi kwenda kwa sababu kule unakoenda mimi sina pawa ya kwenda mahala kama hapo. Nikijaribu kuingia wingu wa mwisho huo nitaenda kufreeze. Lidha, nenda peke yako, ni haki yako Muhammad. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda, lakini zawadi aliyokwenda yeye, fafaradha, Allah akaenda kumfaradhia Asema fafaradha ala wa ala ummati 50 salat, asema nilifaridhishiwa mimi na umma wangu swala 50 fi kulli yawmin wa laila, katika kila siku. Fatazalat ila Musa, asema nikashuka nikashuka nikashuka, wakati narudi nikashuka mpaka nikafika kwa Musa. Faqala Musa, akaniuliza ma faradha rabbuka ala ummatik, Mola wako amekufaradhishia nini? Amekupa nini chenye uwapelekea umati wako? Bwana Mtume anasema faqultu 50 sala, asema nikamwambia Mwenyezi Mungu amenipatia swala 50. Qila irji' ila rabbik fas'aluhu takhfif, akamwambia rudi kwa Mola wako kamwombe akupunguzie, akupatie tahfif. Inna ummataka la yatiquna dhalik, hakika umati wako hawawezi. Fa inni qad bunat bani Israila wa akhbaratahum, hakika mimi nimepewa kwa wana wa Israeli ibada ambayo kwamba nimepewa. Wao walikifanya ibada asubuhi, alafu wanarudi wanafanya ibada jioni, na pia likawalemea. Lidha hizo 50 watu wako Muhammad ni watu hafifu, hawawezi. Bwana Mtume anasema farajaitu ila rabbi, nikaregea kwa Mola wangu. Waqalat lahu, nikasema kumwambia yeye, ya rabbi, ewe Mola wangu, khafif an ummati, wafanyie takhfifu ummati wangu. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kumfanyia tahfif. Bwana Mtume anaieleza, ikawa ndipo ni msafara baina yangu na baina Mwenyezi Mungu, na baina yangu, baina ya Allah na Musa, ni mimi naenda nikirudi, naenda nikirudi, naenda nikirudi. Zile swala zikapunguzwa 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 zile swala mpaka zikafika kuwa swala 5, lakini malipo yake ni yale yale. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hama bihasanatin, yule ambaye kwamba atatia nia kufanya jema, falam ya'malaha, na lile jema asilifanye, katabat faamalaha, na akalifanya. Man hamma biahsanatin, yule ambaye kwamba atanuia kufanya jema alafu lile jema asilifanye, Allah subhanahu wa ta'ala humwandikia jema moja. Na yule ambaye kwamba ataazimia kutenda hovu, na yule ambaye kwamba ataazimia kufanya jema alafu lile jema alifanye, ukilifanya jema unaandikiwa 10, ukitia nia ulifanye na ukitolifanya unaandikiwa jema moja, na ukilifanya unaandikiwa mema 10. Na yule ambaye kwamba atatia nia kufanya ovu na akitolifanya ile ovu hakuna chenye anaandikiwa, na akilifanya ile ovu anaandikiwa ovu moja. Sasa Bwana Mtume anatueleza ikawa ni mimi ninashuka mpaka kwa Musa kumweleza swala nimepunguzwa ngapi, narudi kwa Mungu hivyo hivyo mpaka zile swala zikafika zikawa ni swala 5, lakini malipo ni yale yale. Ndugu zangu katika imani, tunaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi mpaka nyumbani. Thumma raja alayhi salam min lailatihi, akarejea Bwana Mtume rehma na amani zifike yeye mpaka nyumbani. Falamma asbaha, muda ilipofika asubuhi, akawaita Makuraish, wakaja wote, ilaihi Abu Jahal bin Hashim, wakaja wote mpaka kina Abi Jahal. Fahadathahu sallallahu alayhi wasallam, akawahadithia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume aliwaita Makuraishi wote, aliwaita nyuko zote, familia zote, nyumba zote waliokuwa pale, akawaelezea safari hii kila step moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Bima jara lahu faqala, yote yaliyojiri, yote yaliyojiri. Faqala Abu Jahl, Abu Jahl akasema, ya ibn Ka'b bin Lu'ay, ewe bin Ka'b bin Lu'ay, halumu fa aqbala alayhi fara Quraish, hivi nyote kutokamana na Makuraishi mnaunga mkono habari hizi za kipimbi hizi, urongo kama huu nyinyi nyote mnasikiliza? Fa akhbarahum rasul, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akayaeleza yote, ndugu zangu katika imani, Yote akaeleza, watu wakaanza kushangaa, kila mtu. Ndipo ikawa watu wamechanganyikiwa. Kuna baadhi ya watu wamemsikiliza Mtume wakamuelewa vizuri, na kuna baadhi ya watu amewachanganya Abu Jahal. Taajaba wa inkar, watu wakawa wameshangaa na wanachukia yale yanayoendelea. Basi msafara ule ukavundwa pale pale, maneno yale yakawa yameachiwa pale. Abu Jahal anataka kumpaka matope Bwana Mtume, akaondoka moja kwa moja mpaka kwa Abu Bakar. Moja kwa moja akatoka mpaka kwa Abu Bakar kwenda kumuulizia, akamwambia rafiki yako anasema, faqala, anasema rafiki yako kwamba leo jana usiku kapelekwa mbinguni. Basi wewe kila atakachosema unasema unakubali, atakachosema wewe unakubali. Basi jana usiku asema amepelekwa mbinguni huko, asema amepelekwa Isra na akapelekwa Muraj. Yeye anazungumza vitu hata hakuna, yule mtu wako ujue hovyo. Faqala Abubakar akasema, in kana qala dhalika, ikiwa basi Muhammad amesema hilo, laqad sadaqa, mimi nasadikisha kwamba amesema ukweli. Qalu, wote wakasema waliomwendea Abubakar, atasadaktahu, bado unamkubalia, ala dhalika, mpaka kwa hilo. Qala Abubakar akasema, inni la asdaqahu ala abad min dhalik, asema mimi ninamsadikisha kwa mambo yaliyokuwa mbali hata kushinda hili ambalo kwamba amewaambia. Wakati Bwana Mtume alikuwa hajawaambia kwamba amepelekwa mbinguni, amepewa hizo swala tano, hajawaambia, anawaeleza msafara huu wa mwanzo mwanzo hapa, wao wakaanza kumpinga. Abubakar asema mimi ninamkubali hata zaidi ya hapo. Fasama min dhalika alyawm saddiqa, basi akaanza kuitwa kutoka siku hiyo kwamba yeye ni mwenye kukubali tu kila kinachosemwa, chochote kinachosemwa. Thumma qama alkuffar yamtahnuna Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kisha wakasimama pote la makafiri wakaanza kumpatia mtihani Bwana Mtume, challenge. Wakamwambia naita Baitul Maqdis, hebu tueleze Baitul Maqdis ikoje? Wewe unatuambia umekwenda Isra wal Miraj, sijui nini nini nini, unatueleza sijui umepelekwa mbinguni. Hebu tueleze Baitul Maqdis ulivyoiona ikoje? Bwana Mtume anapewa challenge, tueleze Baitul Maqdis namna ulivyoiona ikoje. Tueleze ina milango mingapi, ina madirisha mangapi, labda vipembe vingapi? Hebu tueleze pale pale. Faminhum rijalu ra'u, na vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wapo watu ambao kwamba aliwaona. Ama Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ama Mtume rehma na amani zimfikie yeye, falam yakun ra'uhu qablu dhalik, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaona vitu kama hivyo, ama hajawaona watu kama hao. Fajalahu Allahu fasara bisifihi lahum baban baba wa mawdhu'an mawdhu'an. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akauleta ule msikiti pa kama vile mimi na wewe tumekaa kwenye kefu tunaangalia mpira vile. Allah akaanza kumuonyesha Baitul Maqdis ina mlango huu, ina mlango. Sasa vile anavyowaambia yeye anaiona Baitul Maqdis, anayaona madirisha ya Baitul Maqdis, ila wao hawaoni. Bwana Mtume ameona, lakini hakuwa ameenda pale akihesabu madirisha, hakuwa alienda pale akihesabu milango mingapi. Hapana, yeye alikuwa amekwenda pale kwa sababu maalum, amealikwa. Sasa akaanza kuwaeleza sifa moja baada ya nyingine, akawaelezea kila kitu ambacho kwamba alikiona, lakini bado walikuwa na mashaka wengine, wengine wakamuita mchawi, wengine wakawa ni wenye kumkataa. Sasa ndugu zangu katika imani, haya yote ni kutokamana na yale ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakuta na akayaona siku hii ambayo kwamba tunaieleza siku ya Isra wal Mi'raj. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Makuraishi ya kwamba kuna msafara unakuja uko huko nyuma, nimeokota kitoma huko nyuma, kuna watu ambao kwamba ngamia wao wamefanya hivi na hivi, kipando chako. Na Makuraishi walikuwa hawaamini, lakini baada ya muda ambao kwamba ulikuwa si mwingi, basi wakawa ni wenye kuwasili wale watu ambao kwamba Walikuwa wakija na kitoma chao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekiokota katika hiyo njia. Sasa hebu niambie, ikiwa ilikuwa ni mauzauza, ikiwa ilikuwa ni kitu cha kuota, je, kuna msafara ungekuja au kuna kitoma angekuja akakipeana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa swala tano, ndugu zangu. Wakana alayhi salatu wasalam, na alikuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye, kabla ya swala kufika, yeye likijiliwa na Jibril, anaelezwa wakati fulani ni wakati wa swala fulani swali, wakati fulani ni wakati fulani swali. Kisha akaja akafundishwa rakaa, akaja akafundishwa wakati, akaja akafundishwa kuchukua udhu. Yote haya ndugu zangu katika iman ni mambo ambayo kwamba ufunguo wake na siku yake na wakati wake ilikuwa ni siku ya 27 mwezi 27 katika mwezi wa Rajab. Basi mimi na wewe kiuchache ambavyo kwamba tumeizungumza, kiuchache ambavyo kwamba tumefahamishana utukufu na ukubwa wa siku hii tarehe 27 mwezi wa Rajab, ndio siku ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa Isra wal Mi'raj, ndiyo tukio zima la kihistoria lilivyo, kwa japo ufupi wa maneno vile yalivyo. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yawe yameingia katika vifua vya Waislamu, yawe yamenifahamia niliyozungumza na wewe uliyesikiza. Kisha la mwisho ni waombe nyote waangaliaji na wasikilizaji wa Mwaisha Khairat, usisahau kusubscribe, kushare, kulike chaneli yetu kama hii, na ikiwa utakuwa labda kuna swali lolote hapo chini utaandika swali, alafu tutazidi kuwasiliana. Allahumma arna alhaqa haqa warzuqna ittiba' wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma ij'alna mimma nasma'una qawla fanattabi'una ahsan. Allahumma ighfir li jami'i almu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات ويغفر الذنوب والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا مع الوالدين وارحمهما كما ربونا الصغار برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.